Naam, zikiwa zimesalia siku 38 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, tayari wagombea watatu wa urais wamekwisha zindua manifesto yao. Majuma kadhaa baada ya kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kuzindua manifesto yake, muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa naye naibu wa rais William Ruto pamoja na mwaniaji wa kiti cha urais kupitia chama cha Roots Profesa George Wajackoyah walizindua manifesto yao Alhamis usiku, huku mgombea urais kupitia Agano Party David Mwaure akitarajiwa kuzindua manifesto yake Jumatatu ya Julai 4 katika kaunti ya Nairobi. Doli Murigi anatuangazia taarifa hizi za manifesto.
Huku taifa likijiandaa kwa uchaguzi mwezi ujao, tayari wagombea watatu wa urais wameshazindua manifesto ya vyama vyao. Kiongozi wa Kenya Kwanza na mgombea urais wa chama cha United Democratic Alliance UDA William Ruto alizindua manifesto ya Kenya Kwanza Alhamisi katika uga wa Kasarani na kuahidi kufanyia Wakenya mengi na kuboresha maisha yao ikiwa atachaguliwa kama rais Agosti tarehe 9. Hakutakuwa na miradi ya mabwawa chini ya utawala wa Kenya Kwanza iwapo muungano huo utashinda uchaguzi mkuu. Muungano huo katika manifesto yake umeangazia maji kama kiwezeshaji kikuu na umwagiliaji kama kibadilishi muhimu zaidi katika kilimo.
There are many people who are willing to invest in our huge dams or even in underground water. For example, the Turkana Aquifer. There are proposals from the private sector that if we give them a water purchase agreement, they will be able to invest their own money. And the same way they sell us power, they can sell us water. So we believe that that is the future to delivery of water from big dams, so that it leaves government to work on climate smart.
Ruto alisema mtindo wa kiuchumi wa bottom up economy anaotumia kwa kampeni utapunguza gharama ya maisha, kumaliza baa la njaa, kuunda nafasi za kazi, kuboresha usawa wa fedha za kigeni na ukuaji uchumi kwa jumla. Ili kufanikisha haya yote, Kenya Kwanza imejikita katika nguzo sita kuu, nazo ni kilimo, uchumi wa biashara ndogo na za kati MSME, nyumba na makazi, huduma ya afya, digital superhighway na uchumi ubunifu, mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa, huku akiahidi kupambana na ufisadi vilivyo.
We want to leverage on our SACCOs and cooperatives to deliver especially credit, affordable credit, to the bottom of the pyramid. On top of the Hustler Fund, we're going to develop other packages that will make it possible for us to deliver financial products that have create access to credit to the majority of people who do not have credit at the bottom of the pyramid. That way, we will expand their enterprises, and that way we will also make sure that they participate in job creation and in expanding our tax base.
Naye mgombea urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga mapema mwezi jana alizindua ajenda zake 10 akiahidi kuboresha uchumi ndani ya siku 100 zake za kwanza ikiwa atachaguliwa rais. Katika hafla iliyoandaliwa uwanja wa michezo wa Nyayo, Odinga pia aliahidi kupunguza gharama ya maisha haraka iwezekanavyo na kuleta ukuaji wa kiuchumi wa tarakimu mbili.
We will promote agriculture in large scale and we will also introduce smart agriculture so that our farmers can be able to get value for their efforts. We will subsidize our agriculture by providing farm inputs, providing seeds, providing fertilizers and chemicals at subsidized price.
Kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio One Kenya aliahidi elimu bila malipo kutoka kwa kiwango cha chekechea hadi chuo kikuu cha taasisi za elimu za kiufundi. Ruto naye aliahidi kuboresha maisha ya walimu. Akiwa rais, Raila alisema ataongeza ufadhili wa serikali 47 za kaunti, kuhakikisha kuwepo kwa usalama wa chakula, kutoa maji kwa kila nyumba na kuongeza kazi.
Kenyans are set to get free water connection as Raila promised to provide clean and safe water.
Naye mwaniaji wa kiti cha urais kupitia chama cha Roots Profesa George Wajackoyah alizindua manifesto ya chama hicho katika ukumbi wa KICC Alhamisi, huku akiwa na ahadi tele kwa Wakenya iwapo atachaguliwa kuwa rais wa nchi hii ifikapo Agosti tarehe 9. Hata hivyo, Wajackoyah amekosolewa vikali na mashirika ya kijamii pamoja na viongozi wa kidini kufuatia ajenda zake kwenye manifesto yake. Naye mgombea urais wa Agano Party David Mwaure ameahidi kuzindua manifesto yake Julai tarehe 4. Dolly Mirigi, Dira ya Hope TV.